Lazima ulogwe, kwa sababu huwezi kwenda kwa sababu unajua wale mahakimu pale wanalogwa.
Aha.
Sisi wanasheria tunalogwa.
Washindwe kuongea.
Tushindwe kuongea pale. Lakini sasa lazima uwe vizuri. Kwa hiyo na mimi niko vizuri. Ndio maana mimi wale Yanga hata kiuchawi hawaniwezi.
Sio
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi hapa pia nikiangalia nimeiangalia kwa sababu sinajua lazima mwanasheria uwe vizuri. Na nilipokaa nikaiangalia nikaikuta nani Elia Mpanzu ana goli 3. Nimeiangalia Elia Mpanzu ana goli 3. Atiki kwa sababu Kibadeni alisema tiki yake haivunjwi, lakini Elia Mpanzu anaivunja tarehe 3.
Kwa beki gani wa kumpita pale Young Africans Elie Mpanzu Kibasawala?
Sasa pale mpaka sasa hivi kuna beki gani pale Yanga?
Eh?
Kuna beki gani pale Yanga?
Ibrahim Bacca.
Unajua unataka utumbo, hamna beki mle.
Kapteni wa Makombe.
Mwamnyeto.
Bacca Mwamnyeto.
Kuna hamna. Yaani huo ndio uchochoro.
Unamkuta Pacome Peodoh Zouzoua, Profesa.
Hamna mchezaji mle.
Eh?
Hamna mchezaji mle.
Eh?
Pacome.
Huko kuna Starboy.
Nani?
Eh?
Nani?
Eh?
Starboy nani?
Starboy umjui?
Anaitwa nani?
Allan Okello assist 6.
Sasa sisi hizo assist zenyewe alizipata, si ndio mechi zenyewe ndio hivyo tunapeleka mahakamani.
Eh?
Yaani zile assist alizopata yeye ndio leo tunapeleka mahakamani.
Bado mnajitetea wewe.
Ndio nimekwambia hizo assist alizopata yeye ndio hizo watu tunapeleka mahakamani leo.
Aha.
Kwa sababu watu wakiangalia assist zenyewe za ujanja ujanja. Umeelewa? Yaani assist za yule bwana Okello. Kwa sababu yule Okello mimi nikimwangalia pale Simba Sports hana namba.
Aha.
Sasa Okello anaweza kumweka Chama ya benchi yule?
Anamweka bwana.
Ngumu.
Eh?
Yule Okello anaweza kumweka Libasegeye benchi yule?
Anamweka.
Hawezi. Yule Okello anaweza kumweka Ula benchi yule?
Anamweka.
Hawezi. Yule Okello anaweza kumweka Mpanzu benchi yule?
Anamweka.
Hawezi. We Simba imekamilika rafiki yangu. Simba ina watu. Simba iko vizuri. Umeelewa? Simba sasa hivi ni timu ambayo kwa sasa ile pale ilikuwa kombe la Afrika wachukue.
Cha mwisho kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi, mashabiki wa Simba Sport Club unawaambia nini kwenye mchezo huo? Je, kuna kusuasua kwa upande wa Simba hadi sasa? Taarifa hazitoki. Mnaenda kuchezea wapi? Mbona kama mnajiogopa vile?
Yaani watu wanataka uwanja kwenda kuchezea? Uwanja utapatikana tu. Kwa sababu ile uwanja sasa hivi kuna sehemu tuko nao. Uwanja kuchezea kuna sehemu tuko nao.
Hamna ikaweka damu.
Tuko nao uwanja, kuna sehemu upo. Kwa hiyo uwanja muda wote tutawaambia ni uwanja gani. Tunasema kwanza tunautengeneza ule uwanja. Upo na tunautengeneza.
Na moja moja maji.
Yaani wale mimi naona ndio maana nikakwambia Mpanzu ana goli 3. Kwa sababu Simba wamechinja mbuzi 300.
Za nini sasa?
Si Arusha kule hujaona watu wanakula mbuzi.
Kafara hizo.
Unajua ndugu zetu wale wananyosha supu, lakini mbuzi zile supu au wale ng'ombe walipochinjwa hawajulikani wamechinjwa wapi. Kwa hiyo unakuta ni mbuzi ambao au ng'ombe unakuta ni ambao wale waliokuwa labda wameshakufa vibudu ndio akaanalishwa supu pale. Lakini Simba Sports kabisa unamuona mbuzi, unamuona kabisa mbuzi mzima na damu yake inamwagika. Wewe unaona kabisa. Simba Sports Arusha kule.
Mmedhamiria kutoa kafara.
Sio kafara, sisi tunataka ubingwa nimekwambia ndugu yangu. Sisi
Ubingwa lazima mwage damu, eh?
Eh?
Kuna kitu ambacho nikipata kirahisi bila kumwaga damu.
Ndio maana nimekwambia vipi, sisi tunataka ubingwa. Na tarehe 3 ndugu yangu sisi tutamfanya vibaya sana. Sisi atatuuliza kwa nini Lazimena alikataa goli letu. Tarehe 3 atatuambia kwa nini Lazimena alikataa goli letu.
Ukumbuke wao wanachinja ngamia kule.
Wanachinja ngamia?
Walichinja ngamia.
Sasa wewe ulimuona wapi ngamia akichinjwa?
Eh?
Wewe ulimuona wapi kachinjwa?
Kwa hizo kwa nyama za nini watu walikuwa wanakula?
Wewe ushaambiwa kibudu.
Eh?
Ile kibudu ni nyama zilizo ni ngamia iliyokufa ndio wakapikiwa supu.
Mimi niliona ngamia
Wapi umeona kachinjwa? Kwa sababu
pale Jangwani.
Pale kuna msomi gani pale maana ngamia bila ukitaka kumchinja lazima usome dua.
Eh?
Kuna nani pale anajua kusoma dua ile ngamia?
Wapo mashehe.
Shehe gani pale Yanga kuna shehe gani pale? Wa kusoma dua pale ngamia lale chini wachinje. Nani pale niambie?
Wapo bwana.
Nani? Godi Yanga. Godi Yanga anajua dua ya kula yule?
Wapo.
Eh?
Wapo.
Nani pale yule Kizenga?
Eh.
Yesu anajiita Maokota ana dua ya?
Hakuna dua pale.
Nani wa kusoma dua pale ngamia lale chini?
Eh?
Nani wa kumsomea dua pale ngamia lale chini afa wachinje?
Wapo bwana, mashehe wapo kibao.
Yule ngamia kule Kigamboni alikuwa amefariki Kigamboni kule. Wao ndo akachukua akaja kuwapikia watu supu.
Amesafirisha kutoka Dubai kwa ndege.
Hakuna kuna kwa sababu ngamia wanafugwa Kigamboni. Umeelewa? Kwa hiyo ngamia yule alikufa pale Kigamboni, ndio wale wakapewa.
Hakuna. Wewe ulimuona wapi kachinjwa? Kwa sababu ngamia kumchinja ngamia lazima ipigwe dua. Sasa kuna nani anajua dua pale Yanga ili ngamia alale chini?
Kuna wazee pale lakini.
Wa mzee nani? Mzee nani?
Wako pale kina mzee Msumi.
Sasa wewe unamwona mzee mjanja mjanja yule, kuna mzee mle. Yule anajua dua gani yule? Yule si mjanja mjanja tu ana dua yule. Pale Yanga hakuna hata mzee mmoja anajua dua pale. Ya kusoma apige dua ngamia alale, hakuna pale Yanga.
Wanamuita hata shehe yoyote aje asome.
Sasa ukitaka kumuita shehe lazima atoke Simba Sports. Yaani ukitaka kumuita shehe bali aje kusoma dua atoke Simba Sports. Sasa sawa, sasa hatuwezi kukubali kwenda kuwasomea dua wale.
Kwa hiyo
Wale ngamia waliokula ilikuwa ni kibudu. Huwezi kuona.
Kwa maana Young Africans walikuwa na mafanikio kila kombe wao wanabeba kwa sababu ya ngamia, na nyinyi ndio mkaamua mchinje mbuzi pale Arusha.
Hapana, wale Yanga hawana mafanikio. Mafanikio yake ndio kama hivi wachambuzi wanavyozungumza kwamba pale bana ushindi wao wa ujanja ujanja kama wanavyozungumza wale waandishi wachambuzi, ndio ushindi waliopata wao. Na bingwa wa Tanzania katika hii miaka 4 iliyopita alipatikanika, hakustahili kupatikanika.